Mwisho kwa leo ni ndugu Mgana Msindai.
Na mtazamaji, mayowe hayo hapa ndani, manake hawa walihusika kwa namna moja ama nyingine katika kile ambacho kilizungumzwa mapema na mwenyekiti wa CCM anayemaliza muda wake kwamba lile wimbi la kuondoka katika CCM. Sasa leo wanashangiliwa tena katika vuguvugu la kurudi katika CCM. Hebu tupe nafasi ukumbi.
CCM oye! CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa CCM Taifa, ndugu Mheshimiwa Rais ambaye baada ya muda mfupi,
Naomba tusikilize maneno hayo makubwa.
ndugu Mheshimiwa Rais ambaye baada ya muda mfupi utakuwa mwenyekiti, na ndugu viongozi wote jukwaa kuu, ndugu viongozi wote jukwaa kuu, na waheshimiwa wana CCM wote. Mimi nashukuru sana kusimama mbele yenu. Mnanifahamu, nimekuwa na nyie kidogo, nilikwenda safari. Kabla ya kuzungumza mengi, ningeanza na haya. Naomba msamaha. Naomba msamaha kwa viongozi wote, wanachama wote wa CCM kama niliwakwaza. Na mimi nawasamehe wote walionikwaza. Ngoma draw, tuendelee kujenga CCM. Ndugu zangu, nilikokwenda nilikuwa kama mahabusu. Hakuna nililofanya, wala wenzangu kuja kuniona hakuna. Na nilipoona Mheshimiwa Magufuli ameingia hapa ni kazi tu. Mimi ni muhifadhi. Kuna yule mdudu anaitwa jongoo mwenye miguu mingi sana. Sasa Magufuli aliingia kama jongoo, amekanyaga kila mahala, amegusa, na mambo sasa yamegeuka. Yale tuliyokuwa nayo kwamba hapa serikali imeshindwa kufanya, sasa hivi hamna. Kona zote kashika Magufuli. Ufisadi, watumishi hewa, sijui nani, kote amegusa. Na mimi namfahamu sana Mheshimiwa Rais, na kwa kweli anatupeleka mahala panapostahili. Mimi nawaomba wana CCM wenzangu, tuwe na rais wetu ambaye atakuwa mwenyekiti sasa hivi, John Pombe Magufuli. Tutafika. Tusidanganywe kule nje. Zile hoja zote zilizokuwa nje yeye amezikabili. Sasa sijui watasema nini. Mimi ndugu zangu nisiongee mengi. Akishakuwa mwenyekiti wa chama taifa, aingie na kwenye chama. Chama chetu mpaka leo ni ombaomba, lakini tuna rasilimali nyingi. Atusaidie tufike salama. Mimi nina imani kabisa kuanzia sasa CCM ni namba moja. Mimi niwashukuru sana, nimshukuru sana katibu mkuu. Katibu mkuu aliniita akaniambia, hivi kweli na wewe umeondoka?
Jana niliwakuta wenye viti ambao mimi nilikuwa bosi wao wana kikao. Nilipoingia walinipokea vizuri sana, wakaniambia umekuja kurudi? Nikamwambia ndio. Wakaniambia karibu sana. Jamani, sasa hivi tuijenge Tanzania yetu. Mheshimiwa Rais wetu, sisi tunang'atuka, nampongeza sana kwa hatua anayochukua kwa kuwachagua vijana. Kwa kweli mimi nimeridhika naye. Sasa nikaona hata aibu kuendelea kukaa nje, kwa sababu nilikuwa mwana mpotevu, lakini nikachukua juhudi, nikasema nitarudi CCM kwa baba na mama. Ndio maana saa hizi leo niko hapa. Tushirikiane tujenge chama chetu, tushirikiane tuijenge Tanzania yetu. Kwa wale wavivu wavivu, wadokozi dokozi, muda wao umekwisha hata ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nisiongee mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Nirudie kumshukuru sana Katibu Mkuu na wasaidizi wake wote walionishawishi na walionipa njia ya kurudi. CCM oye! Asanteni sana.
Wasemaji wawili waliopita hivi punde ni alama fulani ya kile kilichoitwa.